Anasema yeye yupo mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Hata Yesu ambaye yuko mbinguni anaendelea kuomba hata sasa. Na ikiwa yeye ambaye ni Mungu anaomba, na sisi hatutaacha kuomba. Tutaendelea kuomba, tutaendelea kumtafuta Bwana, tutaendelea kuzama mbele za Bwana na kutafuta uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Neno hili msaidizi mwingine, ili uweze kuelewa vizuri kwa lugha ya asili ya Kiyunani, ni neno parakletos, ambaye maana yake ni msaidizi, ni mfariji, ni mtetezi, ni wakili, ni msimamizi wa karibu. Bwana asifiwe sana. Achana na hilo neno la kiasili parakletos. Ni msaidizi, ni mfariji, ni mtetezi, ni wakili, ni msimamizi wa karibu. Na ni vizuri uelewe kabla hatujaendelea sana, Yesu hakumaanisha kwamba ni msaidizi tofauti na yeye. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anazungumza msaidizi mwenye asili ile ile ya kwake, lakini anayekuja kwa sura nyingine ya kiroho tofauti na yeye ambaye alikuja kimwili na alikuwa amefungwa kwa sababu ya mwili wa kibinadamu, asiwepo kila mahali kwa sababu alikuwa amebeba mwili. Kwa hiyo anapozungumza msaidizi mwingine, anazungumza ahadi iliyo bora, ambayo kupitia hiyo ahadi sasa Yesu anaweza akawepo duniani kote kwa wakati wote, akawahudumia wote wanaomhitaji kwa wakati ule ule bila kukosea. Kwa hiyo ni msaidizi mwenye asili ile ile. Kwa hiyo huyu msaidizi mwingine si mbadala dhaifu. Bwana asifiwe sana. Si mbadala dhaifu, hapana. Na wala si msaada wa dharura. Hii sio first aid kwamba mtu amepata ajali fulani ukatafuta dawa fulani ya kumfanyia huduma ya kwanza. Msaidizi mwingine si huduma ya kwanza, ni asili ile ile, ni Yesu yule yule, amekuja kwa namna nyingine ili kuhudumia kanisa kwa namna bora zaidi kuliko kama angeendelea kubaki katika mwili. Kwa hiyo kanisa tunahitaji msaidizi mwingine. Haleluya! Hata mimi ninamhitaji msaidizi mwingine. Unaposimama hapa nina shauku, na kama umeangalia maombi yetu ya mwaka huu, kama umekuwa mwaminifu, hata wakati tukijaribu kwenda tofauti kidogo, ni kama Mungu amekuwa akituvuta tumuhitaji yeye sana kuliko kupeleka mahitaji yetu mbele zake. Mara zote, kila wakati, hata tukijaribu kupeleka mambo mengine, naona maombi yanakuwa magumu, lakini tukirudi kutafuta uso wake, kutafuta uwepo wake, nataka nikwambie ndiyo kusudi ambalo Mungu amekusudia mwaka huu. Na mimi ninasikia kwamba baada ya maombi hii, kanisa hili wakati huu halitakuwa la kawaida, maana tumemtaka Bwana kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo huyu msaidizi mwingine ambaye Yesu anamwomba Baba amtume ni mwendelezo wa uwepo wa Yesu kwa kanisa kwa namna ya Roho. Haleluya, kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fikiria maisha ya Ukristo bila Roho Mtakatifu. Ni ngumu, haiwezekani kabisa. Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka 2006 tarehe 13 mwezi wa 5. Na nilikuja kujazwa Roho Mtakatifu 2009. Nilichelewa kidogo. Sasa nilikuwa mwanafunzi na sikuwa ninaelewa sana na sikupata kufundishwa kwa ukaribu. Lakini baadaye nilipofundishwa nikapata shauku. Na siku hiyo nilitoroka shule nikaenda mlimani. Mlima huko jirani na shule siku ya Jumamosi. Kwa mara ya kwanza nikajazwa Roho Mtakatifu. Ndipo nikagundua kuna tofauti kubwa ya Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu na Mkristo mwenye Roho Mtakatifu. Ndipo unasikia furaha ya wokovu. Unajiona kabisa kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kikasimama mbele yako, kwa sababu kuna nguvu isiyo ya kawaida iliyoko ndani yako ambayo inakusaidia hata kukabiliana na mambo magumu. Huyu Parakletos ni msaidizi, ni mfariji, ni mtetezi, ni wakili, anaweza kusimama badala yetu pale tunaposhindwa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, kanisa la Bwana. Labda tuangalie kwa haraka haraka kidogo sababu za Yesu kuomba msaidizi mwingine. Kwa nini Yesu hakubaki tu mwenyewe akaendelea na maisha yale? Kwa nini anaomba msaidizi mwingine kwa ajili ya kanisa? Bwana asifiwe sana. Kuna sababu nyingi. Wakati naendelea kuchunguza na kuangalia, Nimesoma sana na kurudia Injili ya Yohana sura ya 13 mpaka ya 17. Sana, nimerudia mara nyingi, hata jana usiku mpaka usiku sana nilikuwa narudia. Nasema Roho Mtakatifu nifundishe kuna nini hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa tunagusagusa maandiko kwenye hiyo sura ya 13, 14 na 16. Ziko sababu kadhaa kwa nini Yesu aliomba msaidizi mwingine. Namba moja, Yesu aliomba msaidizi mwingine ili kazi aliyoanza iweze kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu hakuanza kazi ambayo ingeishia baada ya yeye kuondoka. Hata hivyo, alivyokuwa anakaa na wale wanafunzi, alikuwa anawaandaa ili waweze kuendeleza kazi ambayo ameianzisha. Kwa hiyo aliona kabisa yeye akiondoka ni rahisi kabisa hawa watu kumwacha. Kwa hiyo ilihitajika nguvu nyingine ambayo ingewasaidia. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa Yesu alijua anaondoka, lakini alifahamu hakika kwamba kazi haipaswi kusimama. Na ukweli kazi haijasimama mpaka leo, kuanzia enzi ya wanafunzi wengine na baada ya hapo mpaka leo mimi na wewe tupo, na hiyo kazi haitaisha mpaka Yesu atakaporudi. Maana Yesu aliomba ahadi iliyo bora, na hiyo ahadi leo ipo kwa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, Roho ndiye anayehakikisha huduma inaendelea, ndiye anayehakikisha ushuhuda unaendelea na wokovu unafika kwa mataifa. Leo hii sisi Israeli mwitu tumefikiwa na wokovu kwa sababu ya kazi ya Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unakumbuka anazungumza katika Matendo ya Mitume 1:8, ni andiko linafahamika. Anasemaje? Mtapokea nini? Nguvu. Hiyo nguvu ukiangalia vizuri inaitwa dunamis, wonder working power. Ni nguvu isiyo ya kawaida inayofanya kazi kwa namna ya ajabu, si nguvu ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Na anasema mkishapokea nguvu mtakuwa nani? Mtakuwa mashahidi. Bwana asifiwe sana. Ushahidi ndio kazi yenyewe ya kuendeleza kile alichokianzisha Yesu, kuhakikisha tunashuhudia habari za Yesu ili Yesu ajulikane na tuendelee kuongeza idadi kubwa ya watu ambao watamlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo Yesu aliomba msaidizi mwingine ili aweze kulisaidia kanisa, ili kazi aliyoanzisha isisimame, bali iendelee kupitia watu wengine. Kwa hiyo tunaweza tukaona Yesu wetu ni kiongozi mzuri, hakuwa mbinafsi, aliandaa watu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliandaa watu na bado akaomba ahadi iliyo bora ambayo ilisaidia kuendeleza kazi baada ya yeye kuondoka. Na ninaamini kwa sababu ya ahadi hiyo Bwana ni mwaminifu, kazi itaendelea. Sababu namba 2, aliomba msaidizi mwingine ili uwepo wa Mungu uwe ndani ya waamini, ndani ya watu waliomwamini Yesu. Uwepo wake uwe ndani. Haleluya. Nilitangulia kusema Yesu akiwa mwilini angekuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja, akiwa mwilini. Bwana asifiwe sana. Kumbuka Yesu alikuja kwa namna ya mwili, na ndio maana anaitwa Yesu Kristo, Jesus Christ. Jesus unawakilisha upande wa mwili kabisa wa Yesu, na ndio maana ukienda Amerika utawakuta kina Jesus wengi tu, hata wale wachezaji na wengine. Nimeona hata na Wakongo wengi wanaitwa kina Jesus. Hata kwenye Biblia hakuwa Yesu peke yake, kulikuwa kuna yule Yesu aitwaye Yusto, kuna Bari Yesu, kina Yesu ni wengi, lakini Yesu Kristo inawakilisha divine nature of God, asili ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu katika mwili angeweza kubaki mahali pamoja kwa wakati mmoja. Akiwa Kapernaumu, watu wa Galilaya wasingeweza kumsikia kwa sababu alikuwa amefungwa na mwili. Kwa hiyo ilibidi Yesu aondoke ili Roho Mtakatifu aje. Kupitia Roho Mtakatifu Mungu sasa anakaa ndani ya kila aliyeamini. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 17 ambaye tuliisoma hapo, naomba turudie ule mstari wa 17. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haufanyaji, haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu Yesu aliomba msaidizi mwingine aje ili uwepo wake ukae ndani ya waamini. Kila aliyemwamini Mungu anapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, aishi na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu awe ndani yake, maana huyo Roho anasema, Biblia inasema anakaa kwenu, anafanya makazi, yuko ndani yako na anaishi ndani yako. Huyo ndio Roho wa kweli, ndiyo msaidizi ambaye Yesu alikuwa anamzungumzia, anayekuja kuishi ndani ya mioyo ya watu na kuwasaidia na kuwaelekeza watu kuishi namna ya kumpendeza Mungu.
Sababu namba 3 ni ili ahadi za Mungu zitimie katika kanisa. Tangu zamani, enzi za manabii, ziliahidiwa ahadi nyingi kwa ajili ya kanisa. Kuna ahadi nyingi, na Roho Mtakatifu hakuja kwa bahati mbaya, alikuja ili zile ahadi ziweze kutimia. Bwana asifiwe kanisa. Ndio, ahadi zinatimia kupitia Roho Mtakatifu. Hata ukienda katika Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka 27, Ezekieli 36 26 mpaka 27, anasema nami nitaondoa moyo wa jiwe na kuweka roho ya nyama ndani yenu. Anasema nitaumba moyo uliopondeka. Haleluya! Hiyo ni ahadi ambayo iliahidiwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu ambao wamemwamini Kristo, wanaoishi kwa ajili ya Kristo. Ni ahadi iliyoahidiwa tangu zamani, enzi za manabii. Sio hizo tu, kuna ahadi nyingi ambazo zimeahidiwa kwa ajili ya kanisa. Hata Biblia inazungumza manabii wa zamani walitamani kuziona nyakati kama hizi, lakini hawakuona. Mimi na wewe tumependelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepewa kuishi katika nyakati za msaidizi mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo msaidizi mwingine akiwa ndani ya kanisa, kanisa halitakuwa la kawaida. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo kama uko hapa na unaendelea na maombi, hebu endelea kuchochea, endelea kuhitaji, endelea kumwambia Bwana namhitaji msaidizi mwingine. Usikubali kuishi maisha ya Ukristo kama hujampokea huyo msaidizi mwingine. Mpe nafasi ndani ya moyo wako, fungua, maana yeye yuko tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ukifungua mlango, huyo msaidizi mwingine ataingia ndani yako, na akiingia ndani yako ni kuhakikishia atakujaza, na akikujaza, nataka nikuambie, hautakuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa tofauti. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Sababu nyingine ni ili kanisa liwe hai na si mfumo wa kidini tu. Bwana asifiwe sana. Yes, kanisa si jengo tu wala si taasisi. Kanisa ni mwili ulio hai. Unajua wanasema wakati mwingine church is an organism, is an organization, sawa, whatever, but the church, lakini kanisa ni mwili ulio hai. Ukiangalia Mtume Paulo anazungumza katika Wakorinto wa kwanza 12:27. Wakorinto wa kwanza 12:27 anasema ninyi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wenu ni sehemu ya huo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kanisa si mfumo wa kidini tu. Ndio maana ukisoma katika historia ya kanisa, ukikutana na wale watu walioleta mabadiliko ndani ya kanisa, kina Martin Luther na wengine, wanasema maombi yanapaswa kutoka katika moyo wa mtu, lakini si katika taratibu zilizopangiliwa na wanadamu. Kwa sababu tunapokuja kanisani, kila mmoja anakuja akiwa na hitaji lake kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo taratibu zilizopangiliwa na wanadamu zinaweza zikakufunga usipeleke hitaji lako kwa Mungu sawa sawa. Kwa hiyo kanisa si mfumo wa kidini. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa ni mwili ulio hai. Kanisa ni mwili wa Kristo anayeishi ndani yetu na anatuelewa. Kanisa linapaswa kuishi kwa nguvu za Roho, si mifumo ya kidini. Na tunamshukuru Mungu, sisi kanisa letu Roho Mtakatifu anatusaidia, tunafanya vizuri na tunatamani tufanye vizuri zaidi. Na mimi hata nasikia kwa maombi ambayo tumemwomba Mungu siku 40 kumtaka Bwana, nahisi kama kuna watu wengine wanaenda kuzaliwa tena upya, wanaomjua Mungu kwa viwango vikubwa, ambao hawafuati tu mifumo ya kidini. Bwana asifiwe. Si kila wakati mifumo ya dini itatusaidia, lakini mifumo ya Roho itatusaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mifumo ya dini zamani ilikuwa inasema kwamba Biblia inasomwa na makuhani na mapristi na nani, lakini wakaja watu ambao walielewa kwamba kanisa si mfumo wa dini, wakasema Biblia ni ya kila mtu, inapaswa kusomwa na kila mtu. Kwa hiyo na wewe unapaswa kusoma Biblia, na ikiwezekana beba Biblia kama hii ya kwangu ya kiinjilisti. Ukitembea weka karibu na moyo wako, tembea kabisa kwa kujidai, tena usifiche mahali pameandikwa Biblia, weka hapa, tembea kibabe, maana tayari tunaye msaidizi mwingine. Hakuna nguvu za giza zinaweza kushindana na wewe, maana msaidizi mwingine yupo ndani yako. Tunaishi kiroho, ingawa tupo mwilini, lakini sisi ni viumbe wa rohoni. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliomba ahadi iliyo bora kwa ajili ya watu wake, na ninafurahi kwamba na mimi ni miongoni mwa hawa ambao tumefikiliwa na ahadi hii ya Baba. Jambo lingine ni ili wanafunzi wawe na uwezo wa kutimiza utume. Sio wanafunzi tunafikiri labda turekebishe ili kanisa liwe na uwezo wa kutimiza utume. Bwana asifiwe. Maana utume haukuishia kwa wanafunzi, hata leo utume unaendelea. Yesu aliwaachia wanafunzi kazi kubwa ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko uwezo wao wa kibinadamu. Na ndio maana ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 49 akasema nitawaletea ahadi ya Baba, na anasema msitoke mjini hadi mtakapovikwa uwezo utokao juu. Anasema kuvikwa. Kuvikwa maana yake ni kuvalishwa. Bwana asifiwe sana. Kuvalishwa uwezo utokao juu. Huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa msaidizi mwingine. Yesu alitambua hawa jamaa wakienda mjini kama hawana uwezo utokao juu wasingeweza kuwa mashahidi kweli kweli, na kazi ya utume isingeweza kuendelea. Kwa hiyo akaambiwa wasubiri wavikwe. Hakuna mtu mzima mwenye akili timamu ambaye ataweza kutembea uchi barabarani bila nguo. Bwana atusaidie. Kama hapa dishi alijayumba, au kama ile lugha anatumia vijana wanasema kama hujajizima data, yaani ukajitoa ufahamu, kama hujafanya hivyo, yaani huwezi kufanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa na mimi nasema hakuna mtu yeyote Mkristo mwenye akili timamu ambaye hajajizima data anayeweza kuishi bila uwezo utokao juu. Bwana asifiwe, bila kuvikwa, huo uwezo ukae ndani yako. Nafikiri hili ni hitaji letu kubwa sana katika nyakati zetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa namna ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuvikwe, tupokee nguvu, tupokee wonder working power, dunamis, nguvu ya uwezo itakayotusaidia kuendelea kumtumikia Mungu katika kizazi chetu. Haleluya. Sababu nyingine hii sitaelezea, tunakaribia mwisho, ni ili Yesu aendelee kuwakilishwa duniani. Kuwakilishwa. Unajua Roho Mtakatifu hafanyi kazi yake binafsi, anafanya kazi ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Yes, anamwakilisha Yesu. Kisoma Yohana 16 mstari wa 14 anasema yeye atanitukuza mimi. Naomba tusome ili andiko, nilipokuwa nasoma nalifurahi sana. 16:14. Amen. Lakini nikupe kazi, kasome sura ya 13 mpaka ya 17 kwa wakati wako, kwa utulivu. 16:14 anasema hivi. Haleluya. Yeye atanitukuza mimi. Yeye nani? Roho Mtakatifu. Sasa Yesu ndiye anazungumza, yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha ninyi habari. Bwana asifiwe sana. Labda turudie. Yeye atanitukuza mimi. Huyo ni Yesu anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha nini? Habari. Roho Mtakatifu anamwakilisha Yesu duniani, anafanya kazi ya Yesu. Ndio maana Yesu aliona ni vyema aombe. Ni matokeo ya maombi ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Tumalizie kwa sababu ya mwisho ni Yesu aliomba Roho Mtakatifu ili kuondoka kwake kuwe na faida. Kuwe na faida. Anazungumza katika 16 mstari wa 7 ile Injili ya Yohana. Aliwaambia kwamba alisema kwamba inawafaa mimi niondoke. Inawafaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni faida kubwa Yesu kuondoka. Kwa nini? Kuondoka kwa Yesu kulifungua njia ya uwepo wa Mungu kwa wote, wakati wote na mahali popote. Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Ni hatari sana kama unasinzia. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo alisema anaomba msaidizi mwingine ili kuondoka kwake kuwe na faida. Imewafaa mimi niondoke. Yesu anazungumza katika Yohana 16 mstari wa 7. Kuondoka kwake kulifungua njia ya uwepo wa Mungu kwa watu wote, wakati wote na mahali popote. Kwa hiyo ninaona Yesu hakuondoka bila mpango. Hakututelekeza. Sisi ni watoto wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa, sisi hatujatelekezwa. Amen. Sisi si yatima. Haleluya. Leo Yesu yuko hapa kupitia msaidizi mwingine. Yuko hapa leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Aliondoka kimwili, lakini akarudi kwa namna nyingine, akaishi ndani ya kanisa.
Akaendelea na kazi yake kupitia msaidizi mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kanisa limesimama si kwa sababu tu Yesu alikuwa hapa duniani, bali kwa sababu Roho Mtakatifu yupo hapa leo. Bwana asifiwe. Kanisa alipo si kwa sababu Yesu aliwahi tu kuja duniani, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu anaendelea kututengeneza, anaendelea kutufaa zaidi, anaendelea kutufanya tumpende Mungu, tumtumikie, tuendelee kuishi sawasawa na makusudi na mapenzi yake. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunaona Yesu hakuagiza, Yesu aliomba. Atamwomba Baba naye atatupa nani? Msaidizi mwingine. Naomba kama hatutajali kwa dakika chache, tumwambie Bwana mchana leo tunamtaka msaidizi mwingine. Haleluya, kanisa la Bwana, tunamtaka msaidizi mwingine. Hata mimi ninamtaka msaidizi mwingine. Haleluya. Na siri ni nini? Wewe omba. Amen. Mahali pengine anasema fungua kinywa chako sana nami nitakujaza. Kwa hiyo dawa ni kuomba. Kuomba. Yesu aliomba huyo msaidizi mwingine naye akaja, na sisi tunaweza tukaomba huyo msaidizi mwingine akawa juu yetu. Hebu tusimame kwa dakika chache, Simoni tuongoze kwa nusu dakika, alafu tutamwomba Mungu pamoja kwa dakika chache.